Uchaguzi huo utakuwa wa huru na wa haki. Manzu.
Asante sana, na kesho hii ndio itakuwa hali, mtazamaji, tunakuletea taarifa kwa njia moja kwa moja kukuangazia kile kinachoendelea sehemu za magharibi mwa Kenya. Kumbuka pale mjini Nakuru, eneo la London, kulikuwa na tatizo kidogo licha ya IEBC kujiandaa vyema kwa uchaguzi hapo kesho. Chaguzi zitafanyika sehemu kama nilivyokuelezea za Matungu na Kabuchai na katika wadi zingine tano ikiwemo London huko ambako mwanahabari hivi sasa Karanja Ibrahim Karanja anatuelezea kilichojiri jioni hii kati ya maafisa wa polisi na baadhi ya viongozi katika sehemu moja. Karanja, nadhani unatupata vyema kabisa, tupatie maelezo tu kamili.
Manzu, that will be so pedestrian. Na kinachoendelea kwa sasa ama dakika 30 hivi zilizopita ni kwamba wabunge waheshimiwa wa chama cha UDA ambao kulingana nao wanasema kwamba walikuwa wakifanya vikao na maajenti wao waliweza kutimuliwa na maafisa wa polisi. Na mara moja nitazungumza nao, nitaanza na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen. Seneta, upo moja kwa moja katika KTN News. Ni kipi ambacho kilifanyika? Maanake tuna muda mfupi tu, lakini tuna hiyo nafasi, pengine tueleze ni kipi ambacho kilifanyika.
Ni kwamba polisi walikuja kwa mkutano wetu wa maajenti kujaribu kufurusha maajenti wetu ndio tusiweze kuwafundisha, kuwa train. Na ya pili, walikuwa na nia ya kuchukua majina ya hao maajenti.
Kumradhi mtazamaji, hapo kidogo kuna tatizo la sauti ambayo imetoweka, labda hatuelewi ni kwa nini, lakini tutaifuatilia na kukuletea tena baadaye taarifa hiyo. Hata hivyo, mtazamaji, tukiachana na masuala ya siasa, tuangazie masuala mengine ya hapa nchini. Baada ya kusubiriwa kwa muda mrefu, hatimaye shehena ya kwanza ya chanjo ya korona iliwasili hapa nchini. Ndege ya Qatar ilitua katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na chanjo hiyo na ikapokelewa na waziri wa afya Mutahi Kagwe, waziri wa uchukuzi James Macharia pamoja na wawakilishi wa shirika la afya ulimwenguni yani WHO na shirika la Umoja Mataifa la UNICEF. Hii ni baadhi ya shehena ambazo zinazotarajiwa baadaye ili kuwapa chanjo asilimia 30 ya Wakenya. Mwanahabari Beldin Waliaula na taarifa hiyo.